Ndugu Waislamu ambao tunafuatilia darsa letu hili, ikiwa tuko katika kosa la atasi wal ishirun, kosa la 29, ambao leo ni kosa ambalo ni shai'in kama tunavyozungumza kuwa ni kosa ambalo ama ni makosa ambayo tunayozungumzia yanaenea kila leo. Na kosa lenyewe an yaktula al-insanu nafsahu, mwanadamu kuua nini ama mtu kuua nafsi yake, ambayo Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwa lugha fasaha ya Kiarabu inaitwa al-intiharu, kujinyonga. Leo biidhnil Maula tutaangazia kunako jambo hili kupitia hasa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tusisahau maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ilivyokuwa ada ya mtunzi wetu wa kitabu Sheikh Ahmad bin Uthman Dhahabi, kwanza huanza na aya, inachofuatia ni maneno yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ameanza na aya ambayo imo ndani ya Suratu Nisa aya ya 29, anasema wala taqtulu anfusakum, wala taqtulu anfusakum, na wala msiziue nafsi zenu. Inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah kwenu ni nani? Ni mwenye huruma. Allah subhanahu wa ta'ala kasema la taqtulu, la linahi wa fi'lu alladhi ba'dahu tufid al-inha, yani la hii ni ya kukanusha, na fi'il ambayo inokuja baada yake ni fi'il ambayo ni manhi, inakuja kukanusha kwa ile adatu iliyotangulia. Bimaana jambo hili ambalo linaozungumzwa ni jambo ambalo limefanya nini? Limekatazwa. Wanahyu, na nahyu ndugu Islam, taktadhi tahrim, hiyo inapelekea katika jambo kuwa nini? Ni haram. Yani ikimaanisha kuwa ni haram kwa yoyote yule kuwa nini? Kuua nafsi yake. Ndipo aliposema Allah subhanahu wa ta'ala wala taqtulu anfusakum, na wala msije mkaua nini? Mkaua nafsi zenu. Inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwenu ni mwenye nini? Ni mwenye huruma. Nje na hapa akasema waman yaf'alu dhalika udwanan, na atakayefanya hivyo kwa uadui. Uadui unarejea katika nini? Unarejea katika amri aliyotoa nani? Aliyotoa Allah subhanahu wa ta'ala, yale makatazo. Yani Allah subhanahu wa ta'ala akakataza jambo fulani, wewe ukalifanya nini? Ukaacha kulitekeleza. Kakukataza usijiue, lakini wewe ukafanya nini? Ukajiua. Bimaana umefanya uadui katika nini? Umefanya uadui katika jambo ambalo kalikataza nani? Kalikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wa dhulma, tena na dhulma, kwa sababu ايش maana dhulm? Dhulma ni nini? Wad'u shay'in fi ghairi mawdhi'ihi, yani kuweka kitu sehemu ambayo si stahiki. Yani ukiweka sehemu, yani ukiweka kitu ambacho, yani ukiweka kitu mahali ambapo sipo, hii inahesabika nini? Inahesabika ni dhulma, kwa sababu kitu inatakiwa kila chenyewe kiende katika nini? Katika mahali ambapo kinahitajika hicho kitu. Sasa anasema atakayefanya hivyo kiuadui na kidhulma, anasema fasaufa nuslihi nara, huyu tutamfikisha motoni. Yani huyu tutamfikisha wapi? Motoni, bimaana tutamuingiza motoni. Wa kana dhalika ala Allah yasira, na msifikirie jambo hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo gumu sana, jambo zito. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala yasira, yani ni jepesi zaidi kwa wale ambao wanachukua maamuzi ya kufanya nini? Wanachukua maamuzi ya kujiua. Qala al-Wahidi fi tafsiri hadhihi al-aya, anasema Imamu al-Wahidi katika tafsiri ya aya hii akifasiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wala taqtulu anfusakum, yani bimaana la yaqtul ba'dukum ba'da, asiuwe mmoja akamuua mwenzake. Hiyo tafsiri ya kwanza yake akifasiri maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, la taqtulu anfusakum, msiziue nafsi zenu, bimaana kuwa isitokee mtu fulani akaenda kumuua nani? Akaenda kumuua mwingine. Umeelewana vizuri jamani? Yani isitokee mtu akaenda kumuua nani? Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Liannakum ahli dinin wahid, kwa sababu ninyi ni watu wa dini moja. Yani akimaanisha kuwa Muislamu haifai akamua Muislamu mwenzake. Na ndio maana ukiona katika hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu damamri'in muslimin illa bi ihda thalath, haifai, si halali ya damu ama si halali damu ya Muislamu yoyote. Yani madamu ni Muislamu si halali damu yake, yani kuuawa si halali kwake isipokuwa kwa vitu vingapi? Vitatu.
Isipokuwa vitu vitatu. Jambo la kwanza, sheikhun zani, ni mtu ambaye ama ni zani, mtu aliyofanya nini? Aliozini. Na katika zina ipo katika aina mbili, kuna wengine wanaotiwa bakora, kuna wengine ndio wanafanya nini? Wanauliwa. Tumeelewana vizuri jamani? Kwa si halali, yani mutlaqan si halali damu ya nani? Si halali damu ya Muislamu kufanya nini? Kumwagika. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema wala taqtulu anfusakum, akasema fa antum kanafsin wahida, nyinyi ni kama vile nafsi moja. Hadha qaulu Ibn Abbas wal aktharin, hii ndio kauli ya Imam Abbas, Imam nani, sahaba Mtume Ibn Abbas, ambao ni habru hadhihi al-umma, ndio bahari ambao kabeba mingi katika ilmu ya dini ya Kiislam, nani Ibn Abbas akiwa na kauli hii. Nje na hapa wal aktharin, na wengineo wengi katika nani, katika wafasiri wa Qur'an. Wadhaba qaumin ila anna hadha nahyu, wakaenda baadhi ya watu, baadhi ya wanazuoni wakasema kuwa makatazo haya, ila anna hadha nahyu, ama hadha nahyu, makatazo haya an qatli linsani nafsihi, haya makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala yanaambatanisha watu kuua ama mtu kuua nafsi yake yeye kama yeye. Yani bi maana kuna tafsiri ngapi? Kuna tafsiri mbili. Ya kwanza, watu wasiuane, Muislamu akamuua Muislamu mwenzake. Jambo la pili, yeye mtu akaiua nini? Akaiua nafsi yake, kama mifano ambayo tutakuja kuitoa huku mbele. Wayadullu ala sihhati hadha, na inajulisha usahihi wa hiki ambacho tumekizungumza, mtu kuua nafsi yake mwenyewe. Ma akhbarana bihi Abu Mansur Muhammad bin Muhammad al-Mansur biisnadin an Amr ibn al-As. Ai ni mapokezi ama haya ni mapokezi ambayo ni habari kutoka kwa baba wa Mansur ambao ni Muhammad al-Mansuri, kwa sanad bimaana kwa watu wapokezi, wale wapokezi miongoni mwao, an Amr ibn al-As, kutoka kwa Amr mtoto wa As, qala, anasema ihtalamtu fi lailatin barida. Hiki ni kisa mashuhuri sana. Ihtalamtu fi lailatin bariha. Amr ibn al-As anasema ndio msimlizi, na Amr ibn al-As ni katika ashhuru sahaba fi ahdi nabii, ni masahaba mashuhuri sana katika enzi za nani? Za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ni katika akbaru shakhsiyatin fi riwayati al-ahadith, bali ni katika wale watu wakubwa waliokuwa wanapokea nini, waliotuletea hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema moja ya masiku ihtalamtu, ihtilam ni kujiotea. Anasema nilijiotea usiku, lakini usiku ule ulikuwa ni wa nini? Wa baridi. Sasa wa ana fi ghazwatin dhati salasil, lakini sisi tulikuwa katika vita ya nini? Vita ambayo ijulikanayo inaitwa vita dhatu asalasil. Tumeelewana vizuri jamani? Fa ashfaqtu in aghtasaltu ama in igtasaltu an ahlika, nikajionia huruma, bimaana lau nikioga, lau nikifanya nini, nikioga nitakufa kwa hili nini, kwa hili baridi. Naam, mtu anaweza akafikiria kweli baridi linaweza likaua. Naam, wale ambao wanajua baridi kweli, wanaojua baridi kweli, baridi inaua. Yani hasa kama vile joto linavyofanya nini, linavyoua. Ni kulingana baadhi ya maeneo, wale ambao wanaishi karibu na maeneo ya baridi wanajua, ama wale ambao wamezoea sehemu fulani, akienda sehemu fulani ndio atajua kweli ukali wa kitu fulani kiko katika namna fulani. Sasa nasema nikahofia kufanya nini? Kufa kwa kuoga kwangu maji usiku huo. Fatayamamtu, nikafanya nini? Nikatayammam. Fasallaitu bi ashabi, nikasali pamoja na nani? Na masahaba zangu, na ndugu zangu ama wenzangu, bimaana wale waliokuwa katika nini? Katika hiyo vita, sala ya nini? Ya subhi. Lakini kabla tujaendelea na kisa hiki, kuna mambo mawili muhimu sana tufanye nini? Tutanabba. Suala zima la utayammum, kutayammum. Kutayammum hapa tumeona njia ya kwanza ili uruhusiwe kutayammum, maji kuwa ya nini? Kuwa ya baridi. Kwa hiyo maji yakiwa ya baridi unaruhusiwa kufanya nini? Unaruhusiwa kutayammum. Je, tayammum inakuja mfano kama ili tayammum hii inakuwa ni kwa ajili ya nini? Ya ghusli, ama mfano kama mtu mwenye janaba ni kwa ajili ya kuoga janaba, ama ni kwa ajili ya udhu ili aingie katika swala? Jawabu kupitia haya maelezo kuwa Yani hata kama una nini janaba, una tayamamu yako hii inakupeleka mpaka kwenye nini? Kwenye swala. Sio utayamamu hii ni kwa ajili ya kuoga janaba, afu utayamamu ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya swala. Akasema fadhakartu dhalika linabii, hilo lilimkaa moyoni, yani bimaana yani kafanya hukumu hiyo, katoa hiyo hukumu yeye mwenyewe, lakini ikawa inamfanyia inamkerakera ndani ya nafsi yake. Akasema fadhakartu dhalika linabii sallallahu alaihi wasallam faqal, nikalitaja ile ama nikamwambia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo hilo. Faqala, akasema ya Amru sallaita bi ashabika wa anta jun. Mtume akamuuliza swali, umeswali na ndugu zako hali ya kuwa una janaba? Yani kamtajia ile silsila, kisha akamuuliza umeswali na ndugu yako hali ya kuwa una janaba? Fa akhbartuhu alladhi mana'ani anil ightisal. Baada ya hapo akasema nikamueleza lile ambalo lilonizuia katika fani kuoga ni jambo moja, mbili, tatu. Faqultu inni sami'tu Allah yaqul, kisha yule Amru akasema mimi nimemsikia Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Anasema kuwa wala taqtulu anfusakum, na wala msije mkaua nini nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah kwenu nini ni mwenye huruma. Kwa aya hii nikitafsiri kwa Allah mimi atanihurumia kwa hiyo hukumu ambayo nimefanya nini, nimeitoa kwa kufanya nini, kwa kutayamamu, ili nisije nikaua nini, nikaua nafsi yangu. Baada ya hapo fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akacheka, walam yakul shay'an, na wala hakusema chochote. Hii inamaanisha kuwa lingekuwa ni jambo ambalo ni mamnii, jambo limekatazwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam angefanya nini? Angelimzuia na akamwelekeza njia iliyokuwa rafiki. Tukirudi kule kule nyuma, alisema tuna tafsiri hizi mbili katika hiyo aya. Jambo la kwanza kuwa tusiue, yani mtu asije akamua mwenzake, yani mtu asije akamua Muislamu mwenzake kupitia hiyo aya. Vile vile aya hiyo hiyo tafsiri nyingine, mtu asije akaiua nini, akaiua nafsi yake. Na wale ambao walisema tafsiri yake na tafsiri ya aya hiyo mtu asiue nafsi yake, ndio akaleta kisa cha nani, cha huyu Amru ibn al-As. Fadalla hadha alhadith, ikajulisha hadithi hii ala anna Amra taawala hadhihi alaya, kwa Amru kaifasiri aya hii hilaka nafsihi la nafsa ghairihi, kufanya nini, nafsi yake kuuawa, si kuuawa kwa nafsi nini, nafsi nyingine. Walam yunkirhu dhalika alayhi nabii sallallahu alaihi wasallam, bali bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufanya nini, hakumkemea na kumkanusha kwa jambo alilofanya nini, kwa jambo alilolifanya. Ndugu Waislamu, lakini nje na hayo ama nje na hilo tulizungumza, hakika kujiua ni katika mambo makubwa sana, kama tulivyosema ni katika kabair, makosa makubwa, na naam ni katika makosa makubwa, kwa sababu tuangalie moja kati ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema katika hadithi ambayo kaisimulia Jundub ibn Abdullah, Jundub mtoto wa Abdullah, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah rehma na amani zimfikie juu yake, annahu qala, kuwa yeye kasema nini mtume wa Allah? Kana fi man kana qablakum, kulikuwa na mtu aliyekuwa kabla yenu. Anatoa kisa cha mtu mmoja bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rajulun bihi jarhun, mtu alikuwa na nini? Alikuwa na jeraha. Na hii ndio inakuta tunakuja kutafsiri uhalisia wa nini, wa al-intiharu, kujinyonga. Mtu alikuwa na nini? Ana jeraha. Fajazaa, akapapatika, yani bimaana akakosa amani kwa lile alilofanya nini, alilonalo. Bimaana mtu akipatwa na masaib, yani hawezi akakontrol nini, hawezi akakontrol nafsi yake katika kusubiri kwa lile alilofanya nini, alilolipata. Na Allah subhanahu wa ta'ala wachache sana akawatunuku nafsi ya kufanya nini, ya kutulia atakapopatwa na nini, na majanga. Ukiangalia yule ambao nani, mtume gani ambao aliota mpaka na mifinyu lakini akasubiri, Ayub. Lakini sasa huyu kapata jeraha tu, jeraha, fajazaa, akapapatika, fa akhadha sikina, akachukua nini, kisu, fakharra biha yadaha, alikuwa na jeraha mkononi, akafanya nini, akakata ile sehemu iliyofanya nini, yani taawilan, yani hapa tukifasiri kwa huyu alikuwa na nini, ana kinsa katika nini, mkono wake, anaona mbona mkono wangu unaenda tu unaenda tu, akaamua kufanya nini, akaamua kukata. Fama araka adamu, yani alipokata ile damu haikufanya nini, haikutulizana, bimaana iliendelea kufanya nini, kutoka. Na tunajua binadamu ni damu, Binadamu ni damu. Nje na ukikosa damu basi khalas, maisha yako yanafanya nini? Isipokuwa rehma za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta mata, ilimtoka damu mpaka akafanya nini? Mpaka akafariki. Qala Allahu ta'ala, akasema Allah mtukufu, badarani abdi binafsi, kaniwahia, yani kaniwahia mja wangu kwa nini? Kwa nafsi yake. Haramtu alayhi aljanna, nimemharamisha nini? Pepo yake. Na hii hapa ndo tunaingia katika ulimwengu wetu wa sasa hivi. Sasa hivi wengi hujinyonga kwa sababu ya nini? Ya masaibu ambayo tulifanya nini? Tulionayo. Na wengi hasa hujinyonga kwa sababu ya mke, ama mume kujinyonga kwa sababu ya nani? Ama mke kujinyonga kwa sababu ya nani? Ya mume. Wengi katika asri yetu hii. Hii si katika mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kupitia hadithi hii ujue wewe unaojinyonga, wewe unafanya nini? Unaojinyonga kuwa tayari Allah subhanahu wa ta'ala kaisha kutangazia kwako nini? Moto. Si mimi, si mimi, bali Allah subhanahu wa ta'ala mtu wa aina hii kamwandalia nini? Kamwandalia moto. Na ndio maana akasema makhraj fi sahihain, tena hadithi hii matoleo yake imetokana katika sahihi al-Bukhari na Muslim. Nje na hapo tuambatane tena na kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kaisimulia Abu Huraira, tena ni katika kibar shakhsiyat fi riwayat al hadith, katika watu wakubwa sana wapokezi wa nini? Wa hadithi. Anasema qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa man qatala nafsahu bihadidatin, atakayeua nafsi yake kwa chuma, kwa kitu cha nini? Cha chuma. Fahadidatuhu fi yadihi yatawajjau biha fi batnihi fi nari jahannam khalidan fiha abada, hicho chuma alichojiuia atakuwa ajichoma nacho siku ndani ya nini? Ya moto wa jahannam, fi batni, katika nini? Katika tumbo lake, khalidan fiha abada, atakuwa ajichoma nacho mle khalidan, milele. Sulijua kwa kisu mathalan, si chuma. Siku ya kiyama sasa, wewe siku ya kiyama mle ukiingizwa motoni mle, achana na adhabu ya moto tu, bali utakuwa una adhabu ya kufanya nini? Ya kujichoma kupitia na kile ulichofanya nini? Ulichojiuia katika kitu cha nini? Cha chuma. Kisha akasema waman qatala nafsahu bisummi, na atakayeua nafsi yake kwa nini? Kwa sumu. Kama sasa hivi, kwa nini? Kwa sumu. Fasumuhu fi yadihi tahassau fi nari jahannaman khalidan mukhalladan fiha abada, basi atakuwa mle motoni mle, atakuwa kila anakunywa sumu, anakufa tena, maana kula hakuna kufa tena. Nini tena, unarudishwa vile vile hali yako kama ulivyohangaika wakati unakufa, utakuwa unahangaika vile vile wakati unafanya nini? Umo katika moto wa nini? Wa jahannam. Allah tukinge sana na adhabu kama mfano wa hizi. Kisha akasema waman nazala min jabalin, na atakaye shuka kutoka mlimani. Maana kuna baadhi ya watu wanapanda ala shahiqin ala shay'in, juu ya kitu, mfano kawe kwenye nyumba fulani. Mfano juzi juzi tu hapa imeripotiwa, na hisi wale wakazi wa Mwanza wanajua sehemu moja inaitwa Rock City, ni sehemu ambayo ni kubwa sana, inafahamika sana yani. Katoka juu kapanda, maana ile sehemu ukiingia mle kuna ngazi, ama unaweza ukapanda na nini, na lift. Unapanda, kapanda juu, kafika hadi ghorofa ya ngapi? Ya juu, takriban ya pili ama ya tatu. Chini unapangalia, maana ni sehemu imezunguka hivi, chini umepangalia, watu wanaona nini nini. Akatoka juu mpaka chini, khalas ikawa. Asa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waman nazala min jabalin, atakayeteremka kutoka katika nini, yani kajishusha kutoka nini, mlimani, faqatala nafsahu, akaiwa nini, nafsi yake, fahuwa yanzilu fi nari jahannam, yeye atakuwa anateremka kutoka katika moto wa nini, wa jahannam, khalidan fiha abada. Hiyo kazi yake itakuwa ndio milele vile vile mle, kawekwa na Allah subhanahu wa ta'ala milele katika hali ya namna hiyo. Ndugu Waislamu, bali namalizia na hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ani rajulin, kuhusiana na mtu alladhi alamathu aljarah, ambao aliumizwa na nini, na jeraha. Jeraha lilikuwa lamtesa sana. Baada ya hapo fastajala almauta, akauharakia nini, ama kifo akafanya nini, akakiharakia. Hii inaendana na kauli na hadithi ambayo tulifanya nini, tuliyotanguliza. Faqatala nafsahu bidhubabi saifihi, Akaua nafsi yake kwa ukali wa nini? Wa panga lake ama kisu chake, kachukua panga akafanya nini? Kajikata. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa huwa min ahli nari, huyu ni mtu wa nini? Wa motoni. Bali kauli tosha tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qatala nafsahu bi shay'in, atakayeiua nafsi yake ama atakayejiua kwa kitu chochote, udhiba bihi yauma alqiyama, atadhibiwa nacho siku ya nini? Ya Kiyama. Kama ulijiua kwa kujinyonga, umetundika nini? Umetundika kamba juu ukajining'iniza, Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu vile vile siku ya nini? Siku ya Kiyama. Kwa hiyo kupitia darasa hili letu natakuwa tujifunze yafuatayo. Uharamu wa nini? Uharamu wa al-intihar, watu kufanya nini? Kujinyonga ni haramu mutlaq. Ni haram mutlaq. Tena inahesabika katika makosa nini? Makosa makubwa. Na wengi wao ni kwa sababu ya yale ambao wanayopata masaibu, hawezi kufanya nini? Hawezi kuvumilia. Mimi nimemkuta mke wangu kafumaniwa, sijui nimefumania mke wangu je nikajinyonge. Ama mimi nimemkuta mume wangu yuko katika hali hii, ama watu wameidiana wataoana, ama hivi ama vile nini, naona hali ngumu ya kimaisha, sasa nifanye nini sasa? Naona hali ninaenda huku nakosa, ninaenda huku nakosa, yaani dunia imembana, yani hawezi akafanya chochote kile. Cha kufanya nini? Naona kama riziki yangu imeisha. Anachukua mijidonge, anajinywesha, anafariki, anafanya nini? Hili ni jukumu kubwa sana, na Allah tukinge sana na hili, maana adhabu ya kile ulichofanya nini, ulichojiuia ndio utaenda kupatiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Naona leo tuishie katika nukta hii ili tuendelee, ama ndio mwanzo wa darsa ambazo zinazokuja kama Allah subhanahu wa ta'ala atatuupa afya iliyokuwa nzuri. Lakini mwisho tu kauli mbiu ya darsa letu, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayiatikum wa nudkhilakum mudkhalan karima, endapo mkijiepusha na makosa makubwa ambayo tulikatazeni, tutakufutieni nini? Madhambi yenu, vile vile tutakuingizeni katika sehemu iliyokuwa nini? Sehemu iliyokuwa tukufu. Na kinyume cha aya hii, yani ulete mafhumu mukhalafa, endapo watu wasipojiepusha na makosa makubwa, Allah subhanahu wa ta'ala atawaacha na nini? Na madhambi yao, na sehemu ambayo atakwenda kuingizwa sio sehemu tukufu, na yenyewe itakuwa sio nini? Sio pepo, bali ni nini? Ni moto. Na Allah tukinge sana na moto huo. Na makosa makubwa huwezi ukayajua kwa hili ni kosa kubwa, isipokuwa baada ya kuwa mfano nini, umekaa chini na ukatambulishwa kwa hili ni kosa kubwa. Na hii ndio inaingia hapa faida ya kufanya nini? Inaingia faida ya watu kusoma, kukaa chini na kufanya nini? Kusoma yale ambayo yanaambatana katika nini? Katika dini yao. Naam, labda kuna watu wenye masali kuhusiana na ile ambalo nilizungumza.